Bwana asifiwe sana. Nataka ninukuu mstari mitatu kutoka kitabu cha Luka, lakini somo hili si geni kwako, ila namna ya kumeditate, kulitafakari, kutahama kwenye hisia za kawaida. Kitabu kile cha Luka sura ya 18, nitakupa verse kadhaa pale, mstari ule wa kwanza ambao nitaenda nao mpaka wa 6. Biblia inaniambia hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, haukutajwa jina, hamchi Mungu, manake tabia yake alikuwa hasali, wala hajali watu, manake alikuwa gaidi, hathamini watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, huyu aliyekuwa amefiwa mume, aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na ndugu zangu na adui wangu, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, yani yule kadhi alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, manake akateta yule kadhi sasa ambaye alikuwa na roho mbaya, akateta moyoni mwake akasema, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Hapo kwenye daima ndio somo letu. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wamliliao mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Mwisho wa kunukuu kwenye mstari wa 7. Bwana asifiwe sana. Pointi yangu hapa iko kwa hawa watu wawili wenye roho mbaya, na pengine tunaishi nao mtaani, na tumepata revelation, ufunuo mmoja mzuri kutoka kwa Yona Chilolo akisema awamu hii tuwaache waende zao. Bwana asifiwe sana. Yaani wasikujazie nzi, uwaache wafanye nini? Waende zao. Bwana asifiwe. Pointi yangu iko kwenye daima. Lile jambo ambalo limekuwa gumu, Mungu anasema yule mwenye roho mbaya ambaye alikuwa hajali watu, alikuja akateta moyoni mwake akasema hivi, japokuwa mimi sina dini wala sina hofu ya Mungu, lakini kwa sababu huyu aliyefiwa mume ananifuatafuata kila saa, ili asinichoshe mimi mwenye roho mbaya kwa kuniijiaijia daima, wacha basi nimpe haki yake, nimpatanishe na adui zake, ili maisha yake sasa yaende yakafanikiwe. Na hili ndilo neno la Bwana mchana huu wa leo. Kuna mtu ambaye amekuwa amekata tamaa kwa sababu pengine ya mahusiano au kwa sababu ya uchumi, au anaona Mungu hajajibu, lakini Biblia inasema yule mama mjane alikuwa akimfuata mwenye roho mbaya, yule kadhi ambaye alikuwa hataki watu wala hawaheshimu, lakini kwa sababu yule mama alibisha hodi kwenye lile geti kila siku, siku moja aliamka akiwa amebadilika. Yani yule mwenye roho mbaya ambaye amekuzuilia ajira, ambaye amezuia biashara, ambaye amezuia kazi, kuna roho anaingia ndani yake leo. Yule aliyezuia promotion yako, kuna roho anaingia ndani yake leo. Aanze kumwambia, pamoja na kuwa na roho mbaya, lakini mtu huyu anayekuijia kila mara, huyu anayepiga magoti kila mara, huyu anayeinua mikono kila mara, leo lazima apate haki yake, leo lazima apate baraka zake, leo lazima aponywe ugonjwa wake, kwa sababu ni kadhi mwenye roho mbaya. Lakini Mungu akianza kugusa moyo wake, atateta kwa siri yule aliyekuzuilia biashara, atateta kwa siri yule aliyekataa msioane, atateta kwa siri kwamba ni bora wale wengine niliowaacha, ila huyu sitakubali kuachana naye, huyu ndio lazima nimpe haki yake. Ninatangaza kama mmoja wa mitume katika bara hili kwamba yule adui aliyekuwa amezuia uchumi wako leo anakwenda kuuachia, kwa sababu umekuja madhabahuni daima, umekuja na madhabahuni wakati wote. Hata ile biashara iliyokuwa imeharibika, mimi sijui, pengine imetupiwa mambo mabaya, au pengine imerogwa, imechezewa, hata yale mambo uliyokuwa unayafanya unapata pesa na ule mpango umekatika, saa hii haupati chochote. Lakini mimi sihitaji kujua hayo yote. Ninachotaka kujua ni kwamba baada ya mambo kuharibika, umeendelea kumfuata Mungu daima, umeendelea kumfuata Mungu daima, unapiga pambio mwenyewe Lakini unamtafuta Jehova, unapiga pambio mwenyewe, lakini bado unadai haki zako. Ninasema kama Mungu aishivyo, leo Bwana akaifungue anga ukapokee ile haki yako. Bwana akafungue anga upokee zile biashara zako, kwa sababu umemwendea Mungu daima. Hiyo afya ambayo imekuyumbisha, ninatangaza kama mponyaji wa Kristo ya kwamba hiyo afya Bwana akaweke suluhu. Kuna jambo limekutesa kwenye familia, kuna mtoto amekusumbua kwenye ukoo, mwingine amekuwa ni teja, mwingine amekuwa hana akili, mwingine ni spana mkononi. Ninasema kwa kumwendea Bwana daima, ninaona Bwana anaweka tiki, anakuangalia kwa jicho la huruma. Ninasema Bwana anakwenda kukupa raha. Watafsiri wa lugha ya Kiswahili walisema ni kumuomba wakati wote, na kwa kuwa umekuwa unaomba wakati wote, ndoa yako imecheleweshwa, lakini unaomba wakati wote, mambo yako yamecheleweshwa, lakini unaomba wakati wote. Ni maombi yangu na dua, na wewe ukajibiwe kama mjane yule, ukajibiwe na yule kadhi mbaya. Inawezekana anga lako la maombi limekamatwa na dhambi zako. Unajaribu kupiga magoti, Mungu haoni. Unajaribu kulia machozi ya uchungu, Mungu haoni. Lakini ni maombi yangu na dua. Hii dua tutakayoiomba leo, Bwana akakusamehe na kukurehemu, ajibu haja ya moyo wako. Bwana akakutendee mambo makubwa, kwa sababu umekuwa unamwendea daima. Inua mikono, sema haleluya. Watu wengi wamejua Bwana amewaacha. Watu wengi wameona Mungu yuko mbali. Watu wengi wameona kama Mungu amenyamaza, kwa sababu umekuja daima. Yule kadhi alikuwa na roho mbaya, wala alikuwa hajali watu, wala alikuwa hapendi kutembelewa na watu, wala alikuwa hataki kusaidia wenye matatizo. Lakini maana ya kadhi ni nini? Maana ya kadhi ni jaji kwa siku za leo. Maana ya kadhi ni hakimu kwa siku za leo. Kumbe hakimu angeweza kuamua siku ile ile ya kwanza ya machozi, angeweza kuamua kwamba ufanikiwe, angeweza kuamua kesi yako na ibilisi kwamba wewe ni wa Mungu ukapokee baraka zako. Lakini kwa sababu alikuwa na roho mbaya, yule kadhi alizuia usipande cheo, yule kadhi alizuia usifanikiwe. Lakini leo ninaona sio kadhi tena. Biblia inasema ya kwamba yule Sauli alikuwa na roho mbaya, tena roho mbaya ilipomuingia akaanza kuharibu mipango ya Daudi. Lakini yule yule Sauli, siku aliyofumba macho yake, Daudi akaenda akasimama ikulu. Na kuna mwingine alikuwa anaitwa Kadhi, na yeye alikuwa amebadilishwa jina, lakini alipokuwa anajaribu kuzuia mafanikio na kupatanisha watu, Mungu akamwambia yule dada, wewe usikate tamaa. Na mimi nakwambia wewe kanisa, kile unachoomba usikate tamaa, kile unachopambania usikate tamaa. Yuko Mungu anayejibu kwa upanga, yuko Mungu anayejibu kwa moto. Leo atatamka kitu kwa ajili ya maisha yako. Siku moja inazidiwa na siku 10,000. Hii siku moja ya leo itazidi siku zako 10,000. Hii siku ni password ya maisha yako. Umesikia tunafundisha kuhusu funguo, na mimi nafungulia leo baraka zako, nafungulia leo maisha yako kutoka kwenye madhabahu hii, ninafungulia kibali chako. Pengine ulikuwa una mpango wa kwenda mbali, lakini watu wamekuzuilia karibu. Leo ninasema watakuona mbali. Leo nasema watakusikia mbali. Walijaribu kuzuilia mtaani kwako, lakini ghafla leo uko Saranga, na mimi nafungua mlango mwingine kwamba hapa hapa Saranga ndipo utakapopokea majibu yako. Umekosa majibu kwa wahubiri wakubwa, wenye majina makubwa, wenye mambo makubwa, wenye redio 10,000, wenye matv mengi, lakini leo utulivu ulionao kwenye ibada hii, ninaona unakwenda mbali, ninaona majibu yanajibiwa katika jina la Yesu Kristo. Wape watu wawili watatu high five, waambie sasa unabii wangu tayari, maana ninakwenda mbali. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Unakwenda mbali. Mwambie jirani yako ninaenda mbali. Amen. Mwambie ninaenda mbali. Wamenizuia lakini ninaenda mbali. Ubarikiwe sana mwanangu. Yes, ubarikiwe sana. Sema haleluya. Geukie watu wawili watatu, wape tena high five. Wacha nitengeneze connection ya mtu na Mungu. Ubarikiwe sana mwanangu. Sema sasa ninaenda mbali, maana nimemwendea Mungu daima.
Nimemwendea Mungu daima. Mwingine anasema nimekata tamaa, lakini Mungu anasema mwendee Mungu daima. Ukikata tamaa tatizo haliishi, na ukifanya maamuzi mabovu tatizo haliishi. Ni bora usubiri wakati wa Bwana. Mungu anasema muendee daima. Jamaa lina roho mbaya, lakini aliyefiwa mume analiendea daima. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kaa kidogo tuelimishane mambo mazuri. Yule mama, Biblia inasema ni mjane. Haleluya. Hana mume, lakini akasema nataka unipe haki na ndugu zangu. Maana yake wananchi, niliwaambia wananchi wala alikuwa amegombana nao. Kwa hiyo huyu mama si salama, na yeye alikuwa na roho mbaya. Si salama, alikuwa na roho mbaya. Kwa nini amegombana na watu mtaa mzima? Maana yake unagundua huyu wakati mume anaishi walikuwa na jeuri, wakagombana gombana na watu. Na wengine ni wanyenyekevu wakati hawana kitu, akifanikiwa anakuwa na jeuri. Unaweza ukaona hapa ni mnyenyekevu analialia mpaka machozi ya kamasi wakati wa maombi, kumbe hana kitu. Na haombi kwa sababu ya roho wa Mungu, anaomba kwa sababu ya uchungu, amelala njaa, alafu yule jirani mshenzi mshenzi amechinja kuku. Kwa akija madhabahuni unaona kama yuko rohoni, anaomba kwa uchungu, kumbe yule ana njaa. Sasa yule mama, Biblia inasema yule mjane alikuwa amekaa vibaya. Na hapa ilikuwa ni lugha gonga na kadhi, yule mwamuzi. Kadhi ni mwamuzi, manake ni jaji. Alikuwa na roho mbaya, hamchi Mungu na wala hajali watu. Pamoja na kwamba mamlaka imemweka akae pale atatue matatizo, lakini hajali watu. Na hii mambo mko nayo maofisini. Kuna mtu anaweza akawa anakuchukia bila sababu, hamjawahi gombana, hujawahi msema vibaya, lakini akikuona tu hakupendi. Akikuona tu, hata jirani yako akikuona tu hakupendi. Stella hakupendi tu. Ukiuliza umewahi kumkosea wapi? Ah, hujawahi kumkosea, ila tu akikuonaga yeye hakupendi. Sasa kadhi ana roho mbaya, alafu mama naye wakati wa mumewe naye alikuwa na vurugu zake mtaani. Sasa siku moja Mungu akamchukua mumewe. Ndio maana Biblia inamtambulisha kama mjane. Alipoona kwamba sasa amebaki peke yake, Biblia inasema ndipo akaamua kumfata yule kadhi. Anajua jamaa lina roho mbaya, lakini yeye anaona haya mambo hasiwezi kutatuliwa pengine. Akawa anamsakama yule kadhi. Anamwambia nipe haki na ndugu zangu, nipe haki na ndugu zangu. Nipe haki, manake nenda utupatanishe na wanamtaa, jamaa tunaoishi nao. Hatuna maelewano, yule aliyekuwa ananitia jeuri ameshaondoka. Ndio maana siku moja nikawafundisha nikasema, ukigombana na mtu hata mkianza kurushiana maneno, weka akiba ya maneno machache ambayo yatakufichia aibu siku umeanguka mikononi mwake. Usipende kugombana na mtu ukamaliza matusi yote. Weka akiba ya mambo machache yatakayokulindia amani na yeye baadaye. Huwezi kujua atakufaa wapi. Sema amen. Huwezi kujua. Na hasa ex wako yule. Na hasa ex wako. Usimchukie moja kwa moja. Anaweza kuwa mfadhili baadaye. Hamnielewi ninachosema. Akipiga simu mpokee tu, msikilize. Inawezekana siku hiyo ameguswa na Bwana, ndio siku ya ukombozi kutoa jawabu juu ya maisha yenu. Unajifanyaga kufuta na namba za simu. Kwanza adui ni marufuku kufuta namba yake ya simu. Ni marufuku kufuta namba ya simu ya adui yako. Kwa sababu ukifuta, wewe kinachokusumbua nini? Si hutaki mawasiliano. Sasa ukifuta akikupigia na namba huijui, si utampokea? Bora ije na jina la adui yako, Alafu uanze kusema pengine kuna kitu kimemfinya kule, anarudi kuomba toba tutengeneze. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaishi hivi leo bila wenzao kwa sababu waliweka wigo, ile partition. Waliweka partition kubwa, kusiwe na mahusiano wala mawasiliano. Mimi sisemi mkarudi kuwasiliana, lakini sikiliza amani ya moyo wako. Kuna mambo fulani yanaweza kutengeneza jambo jema mbele. Na nyinyi msiwe na mawazo kama ya kuku kwamba kila akifukuzwa anajua leo nachinjwa. Kuna wakati anaweza akawa anakutafuta, muangalie mambo ya mtoto kule kwenye ada. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Hey, msiwe na aina moja ya mawazo. Binadamu anabadilika. Anaweza asikufae leo, lakini huwezi kujua ameamkaje na Mungu wake. Bwana asifiwe. Na sisi wa Kristo hatuna uadui wa kudumu, kwa sababu muda wote tunaishi toba ya moyo, tunaishi toba za roho. Mkristo hana uadui wa kudumu, na hii ndio imetufanya sisi tukombolewe na msalaba, kwa sababu ule msalaba ni toba ya maisha yetu. Leo kama tuna kansa inaondoka kwa sababu ya toba ya msalaba. Tuna presa itaondoka kwa sababu ya toba ya msalaba. Tuna magonjwa sugu yanaondoka kwa ajili ya toba ya msalaba. Tuna umaskini wa kudumu unaondoka kwa sababu ya toba ya msalaba. Mkristo hana uadui wa kudumu. Na hiyo ndio imeleta tofauti baina ya Mkristo na dini zingine. Dini zingine wao wanampiganiaga Mungu wao. Si Mungu wetu huwa hapiganiwi, anatupigania. Mungu wetu sisi anatupigania wala hapiganiwi. Hamjaelewa? Sasa wewe unajenga uadui wa kudumu na nani? Leo unajenga naye uadui wa kudumu, kesho serikali inakuwa kama imejisahau na wewe ndio wa nyumba ya pili inamchagua kuwa mkuu wa mkoa. Yesu akasema muombee adui yako na umpende kuliko unavyojipenda, kwa sababu ndani ya adui kuna baraka zako zimefichwa. Nasema ndani ya adui kuna baraka zako zimefichwa. Anasema yule mjane akawa anamuendea daima. Yule jamaa akawaza ndani kwamba ili geti langu linagongwa gongwa kila wakati, mimi sitaki kero. Kila akituma watu kwenda kufungua wanasema ni yule bibi mjane. Kesho yake tena geti linagongwa, jamaa lina roho mbaya, halitaki mahusiano na watu, geti linapiga kelele. Anatuma mtu mlinzi, anaenda kufungua, anasema ni yule tena bibi mjane. Anasemaje? Amesema anataka haki na ndugu zake kule mtaani. Manake anajua ataishi vibaya, anaitafuta haki. Hujaelewa kinachoendelea hapo? Yule mama mjane alipokuwa ameondokewa na mume, pengine ile tabia ilikuwa imeimarishwa na mumewe, pengine alikuwa ni jeuri kwa sababu ya kazi za mume wake. Sasa mume ameondoka, anajua kama nimebaki jangwani. Pamoja na roho yake mbaya yule mama, lakini bado anamfata mwenye roho mbaya. Mwenye roho mbaya ambaye ni mwenye mamlaka anasema hivi, kwa kuwa amenisakama sana, ananiijia kila siku, ananifuatafuata sana. Akasema hapana, huyu wacha leo nimpe haki yake, ili asiendelee kubisha bisha geti langu. Kuna mlango wako unaenda kufunguka kupitia yule mwenye roho mbaya. Wewe umekalia kila mtu kumuona mchawi, sema amina. Hapa nakumbuka jambo, tulikuwa pale Mwanza kwenye huduma yetu, tulikuwa na bibi mmoja alikuja chache akawa mnyenyekevu sana. Na yule bibi akawa anafanya huduma. Siku moja watu wakamuita mke wangu akamwambia, ili kanisa hatutasali. Kwa nini? Anasema yule bibi mliyempa kazi pale kanisani kwenu, mliyempa huduma, ni mchawi, amemaliza watoto wetu. Kwa hiyo tungeshakuja kuabudu hapo, lakini hatuwezi kuja kwa sababu nyie kanisani mko na mchawi. Bwana asifiwe. Sisi tukasema mbona hizi lugha zimekuwa nyingi? Tukikaa tukimtazama yule bibi hatuoni uchawi ndani yake.
Sisi labda tulikuwa wachanga kiroho, au pengine Mungu alitufunga macho ili yule bibi aendelee kutengenezwa mule madhabahuni. Lakini yule bibi tumbo lake, sema tumbo lake lilikuwa limezaa makuhani wawili wachungaji. Mwingine alikuwa anachunga kanisa Zanzibar na mwingine alikuwa anachunga kanisa Mwanza. Yule bibi. Lakini wananchi wanasema huyu ni nini? Ni mchawi. Kwa hiyo tukapita pita kwa ugumu kidogo. Lakini bibi akawa anajaribu kufanya vitu pale, anapambana, tukifanya hivi, ana hela. Lakini ikiitishwa mchango, ameshajitoa yeye kila kitu. Tukafanya mkutano wa nje, wakaja watu wengi sana na watoto wengi. Yule bibi nikasema apande madhabahuni, akae kule kwenye jukwaa la wachungaji. Kule majukwaa, si unajua wachungaji wanakaaga hivi, mhubiri anakuwa na madhabahu ndo anahubiri. Tulivyomweka yule bibi pale, ndio siku wachungaji wengine wakaniinukia kwamba mimi natumia nguvu za giza kwa sababu namtumia yule bibi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mimi ndani yangu kila nilikuwa nikitaka niangalie uchawi siuoni. Acha mimi niwaambie kanisa, hata hapa napatapata lawama fulani. Mimi ndio mwenye macho. Mimi ndio mwenye nini? Mungu ameniamini mimi niwe mwenye nini? Kama mimi sijamuona mchawi, wewe usimuone mchawi. Na kama yupo mimi sijafunuliwa, Mungu hajapenda mchawi aondolewe katikati yetu. Pengine ndio muda wake wa toba. Mimi niwaulize, sisi wote tuko kama watu mia kadhaa hapa, labda niulize, nani hajawahi kusemwa vibaya? Iwe kwenye familia, iwe kwenye majukumu, iwe kwenye, kuna nani ambaye hajawahi semwa vibaya? Nikiuliza tu swali hilo, hatumpati hata mmoja. Sasa inawezekana tu na yule unayemuona kinyume, na yeye zamu yake imepitishiwa kwako. Kwa sababu kama ukahaba tumeitwa sisi, uzinzi tumeitwa sisi, utapeli tumeitwa sisi, uchawi tumeitwa sisi, lakini bado tuko ndani ya Kristo na tunaendelea kuhubiri Injili. Usimwekee mtu mipaka ya kukutana na Jehova. Awe mbaya awe mzuri, muache muabudu Mungu wake, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili. Unataka kuwa kadhi? Unataka kuwa jaji wa maisha ya mtu mwingine? Amejilisha mwenyewe, amejivika mwenyewe, kila kitu, amekula chakula mwenyewe, kajiemelea mwenyewe. Leo wewe unakuja kuona tatizo. Hebu tubadilike, tubadilike. Amen, amen, tubadilike. Sisi hatuna adui wa nini? Wa kudumu, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Pengine leo mimi mke wangu huyu tumepita kwenye mambo magumu sana. Mzee Kamanzi mengine nishamhadisia kidogo kwa sehemu. Tulipita kwenye mambo magumu, kukataliwa, kufanya hivi. Watu wakitutazama barabarani tunaonekana kama tuliofanikiwa. Mungu tu alikuwa ametufunika kidogo, lakini ndani tumelala njaa. Mke wangu huyu ni Mchaga, mpambanaji, mpambanaji. Kuna wakati yeye ndo alikuwa anazunguka anaenda kule kwa sababu alikuwa ni mwenyeji eneo fulani, anajishughulisha na vitu, analeta riziki ndani. Sasa nusu kidogo niwe Mario, yaani kuwa nalishwa na mwanamke. Umetunisha kifua lakini huna kitu. Jamani, alafu kitu kingine nataka niwashauri vijana, sema amina. Tafuta mwanamke anayejua kupika tu. Uzuri unaisha, sema amina. Umbo linaisha, lakini njaa ipo kila siku. Shepu inaisha, sura inaisha, lakini njaa ipo kila siku. Wewe usitafute urembo wa mtu, tafuta anajua kupika kiasi gani. Mzee Kamanzi amenielewa.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tukapita kwenye wakati mgumu, lakini baadaye Mungu akaleta. Alafu mimi nawaeleza wazi wazi, kwa sababu tumeishi kwenye ndoa na tuna experience. Na hapa tumekutana wote wa Kurumundi, yani kuna mtu, kila mtu ashapita mahali amejeruhiwa. Yani sisi hapa hatukubikiriana, ni uongo mtupu. Yani kila mtu alipopita pa kuanzia, sio anayeishi naye. Kwa hiyo mmekutana wote wagaga tu. Kila mtu ana experience kwenye eneo lake. Sasa kuna kitu kinaitwa kuchukuliana. Sema amina. Kufanya nini? Kuchukuliana. Na hii lazima tupeane pia uhuru wa mawazo. Kwa sababu mimi nimeona wanaume wengi ikiwa na shida kwenye ndoa hata unyumba hapataki. Ile tunapitaga, si hawa hapa hawanaga pa kulalamikia. Na serikali haijawapa nafasi ya kusema hao. Sisi hatunaga mahali pa kulalamikia. Yaani unajikuta uko doro mpaka mkeo hakuamini, halafu hata unavokuwa unajua ukiwa kwenye hali ya umaskini umaskini sana ndio unakuaga kama mwili unakusumbua sumbua sana. Halafu kumbe ndio unakuwa kero sana kwa mwenzio, kwa sababu kila akichungulia hamna furaha. Sema haleluya. Haoni furaha ndani, anaona vurugu mechi tu. Sasa anaweka partition, visingizio kibao, mara tumbo limekaa hivi, mara limeuma hapa, limeenda hivi. Hiyo yote anaondoa nini? Kero. Lakini hakuna dhambi kubwa pia kama hiyo. Na ukiona kuna dalili za hivyo, wewe jitie nguvu, sema amina. Ujue yeye kishavamiwa na jini nini? Mahaba. Na wengi ambao wamepita kwenye hali hiyo ndio wenye sifa mbaya saa hii, wanajihudumia wenyewe hata wa jinsia moja. Kwa sababu mwili huu kuna namna ambavyo umeumbiwa na Mungu akauandalia mtu na mtu mwingine, jinsia na jinsia nyingine. Sasa ukikuta kuna shida hapo, ni mambo ya maokoto tu yameyumba. Na nilimuuliza mke wangu aliona nani, Janet, tufanye nini ili sisi tusije kuachana ovyo ovyo kama tunavyoona, na ni watumishi sisi. Tufanye nini ili sisi tusiachane wala tusiingie kwenye ile misala tunayoiona watu wametengana? Akaniambia, mtume, wewe zingatia maokoto, tutaishi. Ndio maana leo tunaitafuta pesa kwa bidii. Mpe Bwana makofi, glory. Tunaitafuta pesa kwa bidii. Tunaitafuta pesa kwa nini? Kwa bidii. Anasema zingatia manini? Maokoto, hatutagombana. Katulia, yuko pale anahubiri Injili. Hey, pia ananielewa. Pia ananielewa. Na ndio maana mabinti kama hawa lazima sahi watiwe moyo. Njoo mwanangu. Hawa lazima watiwe moyo. Hawa mtakiwi kuwarushia maneno mabovu mabovu kila wakati. Kwa sababu huyu ni adhina ya mtu fulani baadaye. Hawa wasisemwe vibaya vibaya. Na kama wamechukua jukumu la kuja mbele ya Kristo namna hii, kuna vitu vingi wamevisalenda. Kuna vitu vingi wameriski. Na familia ikiona imemfikisha binti wa level hii, halafu hawajibiki sana na mambo ya nyumbani, yuko kwa Bwana, hawi salama, kuna uadui mkubwa. Sababu wanajua angeshaingia sehemu, angeshachukuliwa na mkibosho fulani, anauza duka, mzigo unaingia kwa ukweni. Lakini kagoma, sema amina. Yeye anamtumikia Jehova, anasubiri atakayepewa na nani? Na Bwana. Halafu Biblia inasema atapewa wa kufanana naye, na mwanaume naye anatafuta wa kufanana naye. Sasa huyu akiwa na makalio makubwa na wewe unatafuta wa kufanana naye mwanaume, hizi ni lugha tu. Kwa sababu ukitaka wa kufanana naye lazima na wewe uwe na mzigo. Sema amina. Sema amina. Tunatafuta atakayefaa kwenye mawazo yako. Haleluya. Sio wa kufanana. Achana na hizo lugha. Kwa sababu kufanana itakuja kuwa mtihani. Wewe unakuwa kimbaombao, alafu inabidi utafute. Kwa nini wanachelewa kuolewa watu au kuoa? Kwa sababu umekomaa kutafuta wa kunini. Sasa lazima umkose.
Kwa sababu wa kufanana leo mimi huyu Magdalena asingekuwa mke wangu. Kwa sababu ningefanya shughuli kubwa, labda sajali nini, mambo mazito, alafu yangenitoa kwenye utume. Funga mkono kama unanielewa. Na sasa unaona mambo hayo, funga mkono kama unanielewa. Mpe Bwana makofi glory. Sisi tunatafuta atakayefaa, sio wa kufanana. Yale ni mafumbo tu ya kibibilia. Na binti kama huyu lazima atiwe nini? Moyo. Kwa sababu hawa sahi na yeye kuna eneo akifika kweli anakata tamaa wakati mwingine, lakini kama ana Jehova ndani hakati tamaa. Kwa sababu nini? Maono huwa inampa mtu taarifa ya kile atakachopata. Ukiona maono hayakuelekezi kilichoko mbele, njoo unione tufumue vitu vingine tuvitoe. Asilimia kubwa hawa ukimsikia hata bafuni ameingia kuoga, kuna tunyimbo huwa wako nato. Utasikia anaimba, anajitia nini moyo, yuko bafuni anaimba. Anaimba. Na ukisikia tu kale kawimbo amenyamaza, ujue kuna kitu muhimu anafua. Kale kawimbo kakikatika, ujue kuna kitu anafanyaje, anakiimarisha. Mpe high five jirani yako. Mama Kamanzi ananielewa sana kwa sababu enzi yake. Sasa hawa lazima tuwatie nini moyo. Alafu mtu asikuvunje moyo kwenye jukumu ulilosimama nalo. Akifika apite tu. Hakuna sehemu, nisikilize vizuri. Nenda tu mwanangu kakae, nishakupigia debe. Mpe Bwana makofi kwa ajili yake. Haleluya. Wanakataga tamaa hawa, lazima umtie nini? Moyo. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu nataka nikueleze. Kwenye mfumo wa maisha lazima uwe na vision. Na niliwaambia siku ya Jumanne kwamba kila mtu unayemuona chini ya jua huwa anatembea na picha ya mtu wake. Hata kama maisha yatamuingiza pengine, lakini lazima mtu wake huwa anagomba akilini. Lazima kila aliyoko hapa anapendaga mwanaume mfupi au mnene au mwembamba sana, yeye ndo type yake. Ile ndo picha ya maono ya mtu. Kama unavyoweza kuwaza biashara kubwa, kuna picha. Lakini ukiona wewe umevagaa mambo vice versa, hauwazi chochote, au unawaza una uhitaji lakini hauna picha ya mtu maalumu, ni ngumu sana kuja kumpata atakayekufaa. Ni lazima ucreate picha maalum, kwa sababu Mungu ameunda kitu ndani ya mtu. Mungu ameunda kitu ndani ya. Huwezi ukaja kumiliki fedha nyingi ukawa milionea kama ukuwahi kuwa na mawazo yanayohusu huo uchumi mkubwa. Yaani wewe unawazaga tu pengine ukae tu uwe mjumbe wa nyumba kumi, uwe mjumbe wa nyumba kumi, ndio maisha yako unawazaga hayo tu. Hauwazi mambo makubwa, hauwazi kuwa kiongozi mkubwa kuatamia mkoa au taifa. Huwezi kuruka ukawa kiongozi wa taifa. Biblia inasema mawazo ya mtu, mawazo ya mtu ndio yanayoumba kitu anachokihitaji. Hujawaza huwezi kupata chochote. Bwana asifiwe sana. Huwezi kupata kitu chochote. Hata huyu ambaye unaona alimwendea mtu daima, wewe unafikiri kichwa kimvunji moyo kurudi tena, lijitu gaidi, lakini unaona ameenda tu. Lijitu ni korofi, leo yupo. Haofu kwamba litampiga risasi, yeye anaenda tu. Kilichokuwa kinampa ujasiri ni nini? Alishajua huyu nikimkerakera sana mwisho atanipa. Na sisi leo wacha tumkerekere Mungu akafungue milango. Usiache kumwabudu Mungu, kumtafuta Mungu kwa kero. Wewe umeenda mara Jumanne, alafu unasema leo nimekosa nauli. Sasa leo nimekosa nauli, lakini unabaki nyumbani na shida zako na umaskini wako na miaka yako 20 iliyoko mbele ya mafanikio na yenyewe inazimwa na kukosa nini? Nauli. Ndio pointi yangu kubwa. Yaani wewe ungeweza kwenda, lakini unasema leo mimi siendi, mvua imenyesha. Mimi siendi, mvua imenyesha. Kumbe siku hiyo ndio ilikuwa siku ya muujiza wako. Yaani siku unaona mvua imepiga, Pengine ni unabii kwamba kwa wingi wa mvua hii ndivyo utakavyokuwa wingi wa mafanikio yako. Alafu kwa wingi wa mvua ile, malaika ameshakimbia madhabahuni anakusubiri uje umeloa. Lakini wewe naye umeangalia nguo zako, umebaki nyumbani. Unasema mvua itaninyeshea, nimebaki hivyo. Malaika anafika anakaa hapa masaa 8 hajakuona ukitokea. Akiondoka hautampata kwa miaka 50. Ndio maana maskini wapo. Lakini hapa point ya Mungu, Yesu anasema na wapeni mfano. Huyo ni Yesu anazungumza. Akasema kulikuwa kuna mtu mmoja kadhi, alikuwa hamchi Mungu. Ndio point aliyoanzia. Maana yake hakuwa na hofu. Alafu anasema alikuwa hajali watu. Lakini kukatokea mjane ambaye na yeye alidai haki apatanishwe na ndugu zake. Kwa hiyo kwa ajili ya kero, zile safari zako nyingi za kuja madhabahuni zitalinda afya yako, zitafungua ufahamu wako, utapata maarifa ya uchumi. Humo humo utazoa mtaji usioonekana. Lakini siku moja Mungu atakuweka kwenye sura za watu wakubwa, utajikuta upo katikati ya watu waliofanikiwa. Ukiangalia maisha yako huyafananishi na wao, lakini wao wanakuona ni mkuu kuliko wao. Na hapo ndipo Bwana huwa anaanza kufanya mambo makubwa. Sema haleluya. Mnaenda kukaliana. Tuangalia kwenye kitabu cha Wakorinto, Warumi. Angalia kitabu cha Warumi nikuonyeshe kitu nimalize. Anaongelea habari tu ya subira, uvumilivu tu. Uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Angalia Warumi 12:12. Mimi nishafika. 12:12.
Warumi 12:12.
Mstari tu huo moja.
Amen. Kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki,
Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, yani kwenye shida, mkisubiri katika kusali, mkidumu.
mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu.
Rudia. Usizidi hapo, we rudi hapo tu.
Amen.
Rudia tena.
Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu.
Kwa tumaini.
Mwisho.
Si umeelewa pointi yake?
Amen.
Anasema katika dhiki hiyo hiyo uendelee kufurahi, lakini udumu kwenye nini? Kwenye kusali.
Amen.
Yaani wewe unajaribu kuona mimi nimeombewa sana pale sijafanikiwa, ngoja niende na huku kwingine. Unaenda unakuta sarakasi tu, kwingine unakuta sarakasi. Vituko vinavyofanyika madhabahuni ni kama, yani unaona ni vituko tu. Sema amina. Unaona ni vituko, lakini yeye anasema mdumu katika kusali na muwe na subira ndani ya hilo. Kuna kitu kinaenda kutokea. Inua mkono wa kulia, sema Bwana Yesu, niko na subira, naomba unisaidie, naomba unisaidie na unijibu maombi yangu kwa kukukera kera.
Bwana Yesu, niko na subira, naomba unisaidie, naomba unisaidie na unijibu maombi yangu kwa kukukera kera.
Sema amen.
Amen.
Unajua kitu ambacho kitakufanya usifanikiwe leo ni kukata tamaa. Alafu wale wote unaowaona wanapita mbele yako, hayuko mtu atakayekupa neno zuri la mafanikio zaidi ya madhabahu. Kwa sababu siku hizi kuna watu wako kwa ajili ya kuangalia udhaifu wako tu. Yaani hawako kuangalia wema, hawako kuangalia kauli zako nzuri. Hata hivi ninavyohubiri hapa, kuna watu hata kwa kwenye mtandao, sio nyinyi, wanaangalia makosa ya mazungumzo yangu. Ili wakiingia kwenye comment, mkiingia YouTube mtakuta kuna watu wamecomment comment uchizi uchizi. Alafu jaribu kuangalia maisha yao na Mungu, ndio utajua hawa ni machizi kupita machizi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mnaelewa ninachosema? Nataka tuombe na nyinyi kabla sijamaliza. Nimebakiza dakika 4 na nusu. Bwana asifiwe sana. Dakika 4 na nusu, sitaki kuchosha na wewe usinichoshe. Lakini ninachopinga ni wewe kuchelewa wapi? Kutokuja nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu usipokuja madhabahuni utajikuta una vikao vya kimtaa. Na vikao vya kimtaa vitakunajisi. Na Biblia inasema msiketi mabarazani penye nini? Penye mzaha. Utaona kama umeingia sehemu watu wanafanya mambo yao ya starehe na nini, lakini wewe maisha yako ni magumu. Na utajikuta sehemu hiyo mnaanza tu kuelezana ujinga ujinga mtaani huko, maushauri na wale na dira zao. Sema amina. Yaani unakuta una rafiki anakuambia we shoga, Usideti na mwanaume wa maana kama huna mganga mzuri. Kwenye madira kule anakuambia usideti na mume wa mtu kama huna mganga mzuri. Na wewe unaanza kutafuta nini? Mganga, ili umpate mume wa mtu. Sema amina. Lakini ukija madhabahuni utakuta taarifa tofauti na hiyo. Inasema japopita katika maji mengi, lakini sitakugharikisha. Maana yake umekataliwa na wanadamu, Yesu anakukumbatia na kesho anakupa baraka zako. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Inua mikono tusome dua hii. Sema, Bwana Yesu, fungua milango na unibariki na unipe kiu ya kuja nyumbani mwako daima. Mafanikio ya nyumbani mwako iwe sehemu ya maisha yangu. Bwana Yesu, nipe kiu ya kukuabudu daima na nikuijie daima. Iwe nimefanikiwa, iwe sijafanikiwa, naomba unibariki, naomba ujibu maombi yangu, hasa tarehe ya leo. Dili na maisha yangu, nibariki maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bariki uzao wangu. Sema amen. Kaa kidogo, namaliza alafu nitamwachia mama Mike. Zamani wakati naokoka nilijua kanisani kuna watakatifu peke yake. Nilifikiri hivyo. Na bora makanisa yale ambayo watu wanakaa saa moja wanaondoka. Wengine hawajajuana vizuri, wengine hawajakaririana, wameenda. Tukaja haya ya kwetu tuliopewa neema ya kunena kwa lugha, kububujika madhabahuni, yana unafiki umejaa, hujapata kuona. Ndio yenye Mungu kuliko dini zote, lakini ndio yaliyoshibisha unafiki ndani kupita kawaida. Utakuta hawa ni wachungaji, lakini huyu moyoni mwake hamuelewi huyu. Utakuta huyu hamuelewi huyu, huyu hamuelewi huyu, lakini wote wamevaa kola. Yule akisema kitu kimekuwa kibaya kwa huyu, lakini wamekaa pamoja na wana jina zuri, wanaitwa wapendwa. Sijui mnanielewa ninachosema. Wana jina zuri, wanaitwa wapendwa, lakini hawana uelewano. Viti vyao viko jirani. Ukiuliza walichokorofishania, pengine siku moja tu walipishana kauli. Kuna watu wanaitwa walevi baa. Wale tuseme wanaishi katika mfumo fulani, ni walevi kabisa, na wako ndani ya himaya ya Ibilisi, makanisa ya kibilisi muda wote, ambayo hata likifunguliwa pale husikii kelele kwamba lifungwe. Lakini ukifungua kanisa kwa ajili ya dini unaambiwa hapa kanisa halitakiwi, litapiga kelele. Alafu kuna kanisa la Ibilisi limeandikwa night club, alafu watakesha pale, na nyumba ya pili halalamiki. Kwa sababu gani? Kesho yake anataka apite hapo apate moja baridi moja moto wa nyumba ya pili. Lakini ukiweka madhabahu pale kumuita Jehova, huyo huyo wa nyumba ya pili, hata kama nyie ni dini moja, atasema hapa umekuja kutupigia kelele. Sasa ninachojifunza ni nini? Hata humu kanisani tuombeane sisi kwa sisi, kwa sababu kuna watu humu wana roho za kukunja. Ukianza kufanikiwa kidogo tu, hata kama alikuwa muda mwingi anakusogelea, anaanza kuwa distance, anaanza kukupa ile salamu ya kipendwa tu ya ili mradi, lakini moyoni amebeba visu vya kukumaliza. Usiamini mtu kanisani, ila muombee. Amen. Hakuna watu nime experience mimi kwa akili yangu mwaka wa 18 kwenye imani ya kiroho. Nime experience watu wana roho mbaya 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 mbaya. Shetani amepanda roho mbaya mbaya mbaya. Adui hawapi nafasi, yani hamna upendo wa kweli. Hamna upendo wa kweli. Leo hata kama amefiwa mpendwa, mnaelezana habari ya kumchangia. Aidha wasimamizi wa mchango watashutiwa sana, au Wenyewe nao mpaka wasukumwe kusema tutoe hiki. Yaani upendo hawana. Lakini nenda baa, walevi hawajuani, huyu kakaa meza ile, huyu kakaa meza ile. Anasema wapelekee mbili pale, wapelekee pale tatu. Wanaongea vizuri, nimewasikia mazungumzo yao. Tena nimesikia wanaiongelea Yanga. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Waongezee 4 kwa sababu wameiongelea Yanga. Hawajui, hawajuani. Wale nimesikia wanaisema vizuri Simba. Mhudumu nenda kawasikilize wale. Lakini kanisani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na ndio maana wakamilishagi Yesu. Wanakuambiaga tu Bwana asifiwe, sio Bwana Yesu. Kwa sababu kuna Bwana mwingine ambaye mtu anaye ndani. Sasa akimsema Yesu na ile nia alionayo vinakataana. Ndio maana salamu yake nyepesi ni Bwana asifiwe, sio Bwana Yesu asifiwe. Nawapa siri za kanisani. Hakamilishi kwa sababu gani? Alichokibeba ndani. Mtume ananiangalia pale. Mama Vedo. Yatakushinda. Sema amina. Umenielewa papa? Barikiwe sana. Sijui mnanielewa ninachosema. Yaani watu wanakunjiana. Watu wanafanya hiki na kile. Mimi nilivyokuwa pale Mwanza, alafu niko kanisani, Mungu akanisaidia wakati fulani nikapata kagari hivi. Nikawa napanda nako, nimebeba watoto wangu, familia nini, tunaenda church. Tukifika pale unakuta taarifa zishafika kwamba nimepata usafiri. Tulikuwa tunasugua nao maombi ya siku 21. Lakini nilivyoanza kupata ka usafiri tu, nikawa naona sio wote wananichangamkia kama zamani. Lakini mvua ikinyesha sana, nasema twende na huyu tumuombe labda lift atusogeze. Bwana asifiwe. Sasa na mimi nikawa nakunja kwa sababu nilikuwa nishawajua hawa wanitazami vizuri. Alafu Mungu amenitorosha mbele yao, kanitanguliza mbele kunipa kakitu. Sio kwamba amenipa niwe mwema kwao, amenipa nijizatiti kwa sababu hawa sitakiwi kuwapa lifti. Tena kama wewe mzee Kamanzi sasa unabeba beba watu, wakatae. Mimi nakufundisha roho mbaya, wakatae. Na nikiwaona wakatae. Mchukue nani tu vaileti. Unajua unapomkataa unampa hasira iliyokamilika, sio ile ya kumind. Unampa ile hasira ambayo itafanya yeye apigane na yeye mpaka akamiliki usafiri, tena ikibidi mzuri kuliko wa kwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna vitu, kuna wivu wa maendeleo, alafu kuna ule wivu wa umaskini. Wivu wa maendeleo ukoje? Unaona mtu ana kitu kizuri, unakisifia, lakini jua alizami, na wewe umepiga magoti unamwambia Mungu nipe zaidi ya kile pale. Kule ni wivu wa nini? Wa maendeleo. Lakini kuna wivu mwingine ule wa kishenzi, unapiga magoti unasema jamani, yani Mungu mimi kuomba kote hivi hujaniona, na yule amekuja kanisani juzi. Mimi hujaniona mwaka wa 20 huu na kuabudu wewe katika roho na kweli. Wewe unajuaje unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Kuna watu wanakwenda, unapeleka binti yangu jamani anataka kuolewa, unakuwa na binti unashirikisha wamama wenzio, wanaingia maombi. Ukumbuke na yeye ana umri huo huo yuko naye nyumbani. Na yule amekaa hivyo hivyo. Pengine alishakuwa mpaka na baamedi huko na mtoto amewe hivi amekabidhi kwa bibi yake. Alafu yuko. Alafu kuna huyu mwingine kanisani mnatangaza, jamani binti yetu Hanta, naombeni jamani tushikane mkono. Wewe unajua ni wapendwa. Sema amina. Wale badala ya kufurahi watakupa 5,000 zao 10,000, lakini wakiingia maombi anafunga. Hakuna uchawi mbaya chini ya jua kama uchawi wa kiroho. Uchawi wa kiroho ni mbaya kuliko uchawi wa mitishamba, kwa sababu hao wanatumia neno. Wanaweza wakafunga baraka zako kupitia neno. Akapiga magoti Akazuia. Na kwenye Biblia kuna andiko moja, mimi ningekuwa na nafasi ningelibadilisha. Linasema mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Sasa tumeomba huyu binti wa Violet asiolewe, lakini wa kwako ataolewa, usiogope. Sema amen. Watu wanafunga baraka, ndio maana unakuta makanisa mengi ya kiroho yana wengi ambao ni wanakuwa hawajafanikiwa kuliko waliofanikiwa. Waliofanikiwa ni wachache. Kwa nini? Tunamuomba Mungu mmoja, lazima tuambukizane network. Lazima tutanue wigo. Neema iliyopo kwangu kwa huyu ikawe zaidi ya ya kwangu. Neema iliyopo kwa yule ikawe zaidi ya hii. Utafika mbali. Lakini unaweza ukafikiri pia mtu mwingine yuko vizuri na Mungu. Sema amina. Unafikiri unafunga, barikiwe sana mwanangu, umenielewa. Ukafikiri unafunga baraka zake, kumbe unapofunga lile tukio ndio unazidi kufunga mambo yako. Yeye alishalikabidhi kwenye ulimwengu wa roho, akamkabidhi Jehova na malaika wake, liko usoni pa Bwana kwenye kiti cha enzi. Alafu wewe hapo unajaribu kufunga funga lisitokee. Ninakueleza sukari, vitu gani, sijui vinyamkela vitahamia nyumbani kwako, utaanza kutafuta wachawi huwaoni. Kumbe yule kile kitu chake alishapanda akaweka agano na Jehova kwamba Mungu utakaponifanikisha katika jambo hili, mimi nitahakikisha ninakuabudu, na yule mjukuu atakayezaliwa na yeye akujue wewe, na yule mwingine na yeye akutumikie wewe. Kumbe mtu amepeleka familia kwa agano, alafu wewe unazuia kwa hila, kwa husuda, kumbe wewe ni mfahidhina tu. Mungu awabariki sana. Shalom.